Ndugu zangu, kuelekea katiba mpya, kazi yangu mimi ni kukusanya ushahidi ni kitu gani Watanzania tunahitaji. Mimi ni mzee wa mambo kwa ushahidi. Tusije tukajikuta tunaandika katiba ya kutupa demokrasia, lakini ardhi na mali zote zilizo kwenye ardhi ni za mabepari. Mfano mzuri ni Kenya. Lazima tujifunze kwa waliotutangulia. Kenya waliandika katiba ya kuwapa demokrasia, kumtukana rais, kuandamana, kuharibu miundombinu, lakini sera za kiuchumi ni za mabepari. Ndio maana bepari anaweza akaingia ofisi ya rais, bepari anaweza akaingia bungeni akawaambia wabunge na rais, andikeni mswada wa kuongeza bei ya chakula cha Mkenya. That is Kenya, hiyo ni Kenya. Sasa lazima tujifunze mambo kwa ushahidi. Ndugu zangu, msijizime data. Vurugu zote unazoziona nchini, watu wanawindana, ni kuidalalia nchi, si demokrasia. Demokrasia manake nini? Kwa wewe ambaye umeenda shule kama yule jenzi mbunge, government for the people by the people, kakudanganya nani? Demokrasia, mali yako sio yako. Nikupe ushahidi. Mimi si mzee wa mambo kwa ushahidi. Wale waliokwenda Kigoma kuvuna madini waliongea na Kamanda Sirro ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma kwa sasa? Hapana, walienda na mabuldoza wanachimba madini. Wale waliokwenda kubomoa nyumba za Geita waliongea na watu wa Kigeita? Hapana, walifika wanabomoa nyumba za Geita kuuliza, wanaulizwa wanasema wamepewa ruhusa na Ikulu. Tunaenda kiushahidi. Sasa nimeokota ushahidi ambao kwa muda sana nimekuwa nikiuzungumza, lakini kwa sababu wahusika wamekuja wazi na kutuambia kile ambacho nakihubiri kuhusiana na Marekani, leo nimeupata ushahidi. Na wale wanavyuo, nyie wanavyuo mnaonisumbua sumbuaga, wewe bana, mambo yako makubwa hayo, sijui unasema unasoma siri za dunia, unapataga wapi? Kama wewe ni mwanachuo, na kuomba nenda kwenye, au nitaweka kwenye description link ya video hiyo. Ni interview ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance na Joe Rogan. Sasa hii interview ni ndefu, ni ya masaa 3 kasoro dakika 7, manake masaa 2 na dakika 53. Sasa mimi nataka uanze kusikiliza kuanzia lisaa la pili na dakika 20 kwenda mbele. Huku mwanzo huku ni umbea wa mambo yao, ni umbea umbea tu. Ukitaka kusikiliza yote sawa, sio mbaya. Maudhui makuu ya kuanzia lisaa la pili dakika 20 kwenda mbele ni maisha ndani ya Marekani. Kumbuka Marekani ndio inayotubiria mfumo wa maisha. Kwa hiyo lazima tuangalie hawa ambao wanatubiria maisha wamefanikiwa, wamefeli. Wamefeli. Ama bwana wamefika sehemu wakasema hivi, kwa sababu wameiharibu jamii yao kwa kuiprogram na movie, kwa kuwadanganya watoto wao kwamba wana uwezo wa kuishi maisha ambayo hayapo katika uso wa dunia hii. Kwa jina maarufu wanaitaga America Dream. America Dream ni kuwaaminisha Wamarekani kwamba wana uwezo wa kuishi maisha bora, majumba mazuri, magari mazuri, mapesa mengi kwa kazi unayoifanya. Hii falsafa ya America Dream, ndoto ya Wamarekani sasa, huwa imechagizwa na filamu zao na music video. Unavyomwona Chris Brown anatupatupa hela, Mayweather anakuonyesha hela, 50 Cent anakuonyesha hela. Ile ni scripted idea ya wale wanaoimiliki Marekani kuwalazimisha watoto wao kwamba una uwezo wa kuishi haya maisha kwa kujituma kwa bidii. Yaani chochote unachokifanya jitume kwa bidii, una uwezo wa kuishi kama 50 Cent, una uwezo wa kuishi kama Chris Brown, una uwezo wa kuishi kama Mayweather. Kumbuka hawa ni watu wanaopewa fedha kama kwenye endorsement. Yaani unavyoona mcheza mpira basketball ana zile fedha nyingi anazolipwa, au muimba muziki, ni mfumo umetengenezwa ili kusaidia kuwalazimisha vijana kwamba wana uwezo wa kuishi maisha bora kwa wanachokifanya. Je, nikuulize swali Mtanzania, ili uishi unahitaji nini? Yaani ili uendelee kuishi katika uso wa dunia unahitaji nini? Unahitaji kazi au unahitaji fedha? Ili uishi katika uso wa dunia hii huhitaji fedha, huhitaji kazi, unahitaji RIZIKI. RIZIKI ni tofauti na hivi vitu viwili, kazi na fedha. Yaani RIZIKI, ndani ya RIZIKI ndio utaikuta fedha na kazi. Lakini sometime unaweza ukapata RIZIKI usipate fedha na kazi. Huwezi kunielewa. Ndio maana utanielewa tu. Ndio maana katika mabishano ya Joe Rogan na JD Vance wakafika kwenye hitimisho hivi: vijana wa Kimarekani, vijana wa sasa, hii karne yangu mimi hii sasa, Au Gen Z sasa na millennial wamekuja kugundua kwamba ili uishi, uifurahie hii sayari, unahitaji ujamaa, kitu ambacho utamaduni wa Marekani hautaki. Kwa sababu misingi ya utamaduni wa Marekani, riziki ni ya kugombea. Kwa ambaye atakwenda kusikiliza hiyo interview, kuna misamiati ataikuta. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa zero sum thinking. Yaani kuna misamiati utaikuta, tulia, tafuta maana yake. Zero sum thinking. Maanake ukichelewa mwenzako akiwahi, riziki umekosa. Kuna kitu nakiongeaga hapa, ukimsikiliza JD Vance atakuwa amekitolea ufafanuzi. Maanake unapozaliwa Marekani wewe ni maskini, kila kitu watu wameshabeba. Yaani wangekuwa na uwezo wa kucontrol hewa na hewa pia watu wangejimilikisha. Kwa sababu kama mvua itanyesha, huruhusiwi kutengeneza sehemu ya kuvunia maji. Unajua hapa Tanzania unaweza ukawa na hela yako ukatengeneza sehemu ya kuvuna maji. Marekani hiyo hairuhusiwi kuvuna maji ya mvua, literally ni kosa. Watu wamejimilikisha ile nchi. Ukizaliwa Marekani wewe ni maskini. Sasa kama JD Vance na Joe Rogan wana discuss maisha ya mwanadamu pale Marekani, lakini ndani ya mazungumzo yao wanalitaja jina ujamaa. Yaani wanazunguka wanazunguka, lakini msamiati ujamaa unakuja. Na sio unakuja from nowhere, kuna watu wanapush hichi kitu. Angalizo, JD Vance ameongea vitu vingi lakini ni vya kisiasa. Namaanisha nini? JD Vance hana majibu ya matatizo ya Marekani kwa sababu yeye pia ni mwanasiasa. Kuna sehemu JD Vance anakuambia tunapambana kubadilisha sera. Unapambana vipi? Nchi yetu tupambane? Mwanadamu anahitaji riziki ili kuishi. Kama mwanadamu anahitaji riziki ili aishi, chanzo cha riziki ni nini? Ni ardhi. Nani anayemiliki ardhi ya Marekani? Swali linakuja ndio hilo tu nikiwauliza, wanazunguka wanazunguka. Mwanadamu hahitaji fedha, hilo karatasi. Mwanadamu hahitaji kazi, anahitaji ardhi. Kuna wenye akili ndogo hawezi kunielewa. Nitakuwa naongea kwa mifano kwa sababu mimi ni mzee wa mambo kwa ushahidi. Wale waliotoka Kigoma kwenda kunyoa nywele Zanzibar, kilichowapeleka Zanzibar kunyoa nywele nini? Si riziki. Kule Kigoma wana madini, si wana madini? Wana mihogo, wana migebuka. Amini hiyo system yote niliyokutajia, kuna watu wameshajimilikisha. Umelima muhogo, bei wameshajipangia madalali. Anayetawala soko anatawala riziki yako, anatawala shamba lako. Madini sio yenu, demokrasia wameshauza. Hivi vitu vingekuwa ni vya wana Kigoma kwa faida ya wana Kigoma na Watanzania. Wale wanaotoka Kigoma kwenda kunyoa nywele Zanzibar wangefanya hivyo? Kwa sababu riziki, kwa sababu yule aliyetoka Kigoma kwenda Zanzibar kunyoa nywele amekwenda kutafuta kazi maana yake, si ndio, ili aishi. Lakini kule alikozaliwa ameshanyang'anywa riziki. Maana yake kama yale madini yanayovunwa pale Kigoma ni ya wana Kigoma, wana uwezo wa kusubsidize bidhaa zao, kutengeneza miundombinu yao. Maanake ukivuna muhogo wako unaweza kuuza Tanzania nzima. Au natoa mfano wangu mimi, ni kitu gani kimenitoa nyumbani? Je, ningepewa elimu ya kilimo nikalima ngogwe nazipeleka JKT Center pale Moshi, wao wanajua watakaopeleka, watapeleka Kigoma, watapeleka Zanzibar, watapeleka wapi? Yani wao wanaliona soko kuliko mimi. Yani mimi nalima soko naliona online kabisa. Mzigo wangu nikiupeleka JKT, kilo ya ngogwe ni hii. Kazi yangu ni kuwazombea ngogwe ndani ya mwezi, mwisho wa mwezi wanatumia hela yangu kwenye benki, kwenye simu, wherever means. Ningetoka Moshi mimi? Mwanadamu anahitaji riziki kuishi. Hatuhitaji kazi, hatuhitaji fedha, tunahitaji kumiliki riziki. Ni maneno ya JD Vance hayo. Hawa watoto tuliowadanganya kwamba kuna kitu kinaitwa American Dream. Kama tunashindwa kuwapa American Dream, inabidi wageukie ujamaa, riziki kugawana. Video ya wachokonozi ya maana ya utu, kwa muktadha hichi ndio kitu walikuwa wanakidiscuss. Najua wachokonozi wanatumia lugha ngumu sana. Utu, kugawana riziki. Wachokonozi wameongea kwa hisia sana, lakini mwisho wa mada yao wanachokisisitiza kugawana riziki. Sasa angalia video ya maana ya utu, video ya wachokonozi, wanachokipigia kelele wachokonozi ndicho hicho cho JD Vance anachokipigia kelele. Riziki ni ya kugawana. Wewe una nyingi kuliko mwingine kivipi? Una akili sana, una nguvu sana. JD Vance amezungumzia ni namna historia ya siasa za Marekani, mabepari kuimiliki serikali. Sawa? Mabepari kuichukua serikali na kuiweka mfukoni. Hiyo ni historia ya siasa za Marekani. Kumbuka ndo wanatuhubiria demokrasia. Kuna msamiati huko hapo, kuna sio msamiati, ni kisa alikuwa anakitolea, sijui watu waliandika kitabu. Naomba watu wakasikilize, especially nyinyi wanachuo, kwamba kura ambazo wananchi wanapiga hazina maana kwa sababu ya Mabepari wanavyoicontrol serikali. Je, hichi ambacho JD Vance alikuwa anakizungumzia, historia ya siasa za Marekani kumilikiwa na mabepari, hapa nchini kwetu hatukuona uchaguzi uliopita CCM na mabilioni 100. CCM ameshapokea bilioni 100 kutoka kwa mabepari, atafanya maamuzi kwa faida ya Mtanzania? Tunajifunza mambo kwa ushahidi. Mwalimu wa CCM yuko Marekani. Kwa hiyo unavyosikia democracy, maana yake ardhi na vijazavyo sio ya kwako. Achana na definition ya shuleni, weka pembeni definition ya shule. Vita za Chadema, ACT Wazalendo, Chauma ni kuwa dalali mkuu wa nchi kama CCM. Madam Rais ameshatuambia madaraka alionayo ni hatari. Tafsiri yake ili nchi la Tanzania limewekwa juu yangu mimi, na nao waona mbele yangu wanaonitisha ni mabepari. Andikeni katiba ya kumiliki nchi yenu wa Tanzania. Hiyo ndio tafsiri yake. Yaani kama rais ameshakuja wazi akatuambia jamani, mimi siwezi hii kitu siwezi, jitahidini muandike katiba, ardhi na vijazavyo ni mali ya Mtanzania. Vurugu zote tunazoziona zinaonyesha wazi ardhi na vyote vijazavyo sio mali ya Mtanzania. Na huo ndio msingi wa demokrasia. Yaani msingi wa demokrasia, mali sio za wenye nchi, mali ni za kikundi cha watu au kikundi cha watu kwa faida ya watu wengine. Kwa sababu hapa Tanzania msingi wa riziki kwamba kuna kikundi cha watu kinasimamia unyonyaji wa Watanzania kwa faida ya watu wengine. Niweke hivyo, unaelewa. Maendeleo ni kugawana RIZIKI na sio kuporana RIZIKI. Sehemu yoyote RIZIKI ni ya kuporana, uhalifu uko juu, watu wanawindana. Watanzania, tafuteni mambo kwa ushahidi, ni kitu gani cha kubadilisha. Kelele yangu mimi kubwa, nchi nzima, kila mkoa lazima uwe na JKT Center, sehemu Watanzania wata showcase na kuuza bidhaa zao, na kazi ya JKT ni kusambaza nchi nzima. Benki ianzishwe. Condition ya kuuza kwenye soko la JKT ni moja tu, 10% ya kinachopatikana ni cha wale ambao wana connect the system, wanaokuhudumia wewe. Wewe kazi yako ni kuwapelekea mzigo. Yale mananasi ya kusaga angewapa JKT, sio wangesambaza nchi nzima. Naombeni Watanzania mtakaoweza kwenda kusikiliza hiyo interview ya Joe Rogan na JD Vance kwenye lisaa la pili dakika ya 20 kwenda mbele, ndio ule yale nayo yapigiaga kelele. Marekani ukizaliwa wewe ni maskini, RIZIKI ni ya kugombea. Hawa ndio wanaotufundisha mfumo huo huo, wachache kulimiliki Tanzania lizima. Bunduki ianze kuuzwa bei rahisi kuliko ugali, kwa sababu kama RIZIKI wameshanyang'anywa Marekani, ni namna gani Marekani wanavyopambana kujiadjust kwenye ile nchi? Watu wanaishi kwa kupitia uhalifu. JD Vance amesema hivi, tukishindwa kuwapa hawa watoto wa Kimarekani tulichowaaminisha kinawezekana kwa kupitia ubepari, basi jawabu ni ujamaa. Maneno ya JD Vance. Na principle ya maisha ni kugawana RIZIKI. JD Vance, huwezi kunipora alafu unigaie unavyotaka wewe, uniambie nitaenjoy maisha. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani kwa maneno mafupi, Wamarekani wanazunguka lakini jibu analijua. Sasa jibu linakuwa ni ligumu kwa sababu kuna watu inabidi wapoteze ili Wamarekani wapate, na hao watu hawataki. Kumbuka JD Vance ni mwanasiasa, hana majibu ya matatizo ya Wamarekani. Mimi ningekuwa Marekani ningewaambia binadamu wanaishi kwa sababu ya RIZIKI. RIZIKI ni nini? Ni ardhi yetu. Ardhi itoke kwa mabepari, hiyo ya Wamarekani wote. Kuna watu wamejimilikisha sijui kuanzia karne ya ngapi, kwa wameshikilia hapo hapo. Tanzania kuelekea kwenye katiba mpya, tutafute mambo kwa ushahidi, mabadiliko gani tunahitaji. Rais ameshatuambia wazi madaraka yake ni makubwa sana. Tafsiri yake ni Tanzania lote limefungwa kwenye kichwa chake. Kwa hiyo tunahitaji katiba ya kupunguza madaraka ya rais, na madaraka ni umiliki wa ardhi yote. Ardhi itoke kwa rais ije kwetu, itengenezwe benki. Ah, jamani, mbona hela naiona nyingi tu? Mbona naona watoto wa Kitanzania wakienda shule bila ada, bila hata uniform, bila hata kununua hata penseli wala soksi, vyote viko shuleni, vyote: penseli, viatu, soksi, daftari za mwaka mzima, kila kitu viko shuleni. Mimi naviona. Hii nchi yetu ni kubwa, sisi ni wachache, rasilimali ni nyingi, lakini mfumo uliotengenezwa wamezipora wachache, wanagawana na watu walio nje katika jina la demokrasia. Demokrasia ni people's power, na people's power sio kumtukana rais. People's power, madini ya watu wa Kigoma ni ya Wakigoma, wavune wagawane na Watanzania.
Bandari za Tanzania zote ni za wa Dar es Salaam, wa Tanga, wa Pwani, wa Mtwara, watunze, waendeshe biashara za huko baharini kwa faida ya Watanzania. Madini ya Tanzanite ni ya wana Arusha kwa faida ya Watanzania na wana Arusha. Demokrasia wameporwa vyote hivyo, wakapewa uhuru wa kuandamana na uhuru wa kuabudu. Tafuta ushahidi tunavyokwenda kwenye katiba mpya, tusije tukaandika katiba ya Kenya ya uhuru wa kuabudu, kumtukana rais na kuandamana na kuchoma nchi. Tanzania tumeambiwa ukiandika hii katiba leo kubadilisha ni baada ya miaka 50. Sio masiara. Naombeni nyie wanachuo, wanafunzi, mkaisikilize hiyo interview, kuna somo kubwa sana mnaweza mkajifunza hapo kuhusiana wakati tunaelekea kwenye kuandika katiba yetu. Pia msisahau kuwasikiliza wachokonozi kwenye video yao ya utu, manake RIZIKI ni ya kugawana, ni nyingi sana. Tuelimike, tusiwe wasomi.